Na mtazamaji, naye waziri wa afya Aden Duale leo amezindua taasisi ya kitaifa ya afya ya umma KNPHI, hatua muhimu ya kuimarisha utayari wa mwitikio wa magonjwa. Na taasisi inayojumuisha idara 13 muhimu za afya ya umma inalenga kuboresha uratibu, ufuatiliaji wa mwitikio wa madharura, kukabiliana na vitisho vya afya duniani. Daktari James Nyikal amepongeza hatua hiyo akisisitiza umuhimu wa kuwekeza kwa wataalamu mahiri na mifumo imara. Daktari James Nyikal akiitaja taasisi hiyo kuwa muhimili mkubwa zaidi wa mfumo wa afya nchini licha ya changamoto za ufadhili.
The payroll, we services and the State Department.
It is actually now established by a legal notice. You and I know that a legal notice can be changed on Friday. The person who signed it can design it on another Friday and it no longer exists. Therefore, I think after it has been, we have established, the biggest thing now is to actually look at how we entrench it legally so that we need an act of parliament to entrench it.
Events of the recent years, from the COVID-19 pandemic to the Ebola outbreaks in neighboring countries, have taught us hard lessons. We must have strong institutions capable of acting swiftly and decisively to protect the health of our people. And this is why the National Public Health Institutes are so vital.